Mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa FIXTV? Nafahamika kama Martinez HD. Hii ni Fix Viwanjani ambapo leo tumeweza kufika katika shule ya upili ya Mazeras High ambapo ni siku ya michezo. Shule mbalimbali zimeweza kukusanyika hapa. Ungana nami hadi tamati.
Kwa majina naitwa John Mwagona. Mimi ni kama coach hapa Mazeras Boys na pia at the same time nasaidia pia hawa wasichana. Sasa hii it's like kama mwezi hivi sasa hii tume train, lakini ile serious mazoezi ni kama wiki 3.
Mbona hizi timu zetu za ama shule za Coast huwa zikifika kule national, kwa mfano Nairobi, huwa zinashindwa? Huwa sababu ni nini pengine?
Mostly utapata kuwa huku kwetu sana sana wanafanya mazoezi kuchelewa. It's like wanashtukizia time ya mazoezi, time za game zimefika, hao bado hawajajitayarisha vya kutosha. Kumalizia ni kuwa yani time ya mazoezi ya wanafunzi ni kidogo, hawapati muda poa ya kutrain, which means wangekuwa wanapata muda fresh at least kama 2 months hivi, wapate muda mzuri wa kufanya mazoezi, at least washike, waelewe what pertains about the game.
Umuhimu wa huu mchezo huwa ni nini?
Umuhimu wa mchezo ni kuwa kwanza una build friendship, eh? Uko na self confidence, sababu ukiwa kwa game lazima ujiamini wewe kama player, so itakusaidia wewe, utaweza kuwa na ile self confidence.
Mambo vipi dadangu?
Mambo poa.
Wanakufahamu kama nani pengine?
Unanifahamu kama Zuena Juma, captain wa Mazeras Girls.
Okay, pengine una balance vipi masomo yako na michezo?
Ile jioni jioni hivi naendanga practice, alafu hizi wakati mwingine ndio nasoma. Na practice jioni jioni.
Okay, na pengine kwa miaka 5 ijayo ungependa kuwa wapi?
Ningependa nitoke nje ya nchi nikacheze hii game.
Mimi naitwa Said Abdalla mimi.
Ni shule gani yenye unasoma?
Nasomea huko Mnyenzeni. Kwa masomo na balance mida jioni tukienda nyumbani ile huwa nachukua time na cheza cheza pale mazoezi na nini. Ndio huwa na participate hivyo yani.
Kwa majina naitwa Ronald Mwatuya, mimi ni mfanyabiashara.
Kwa hii siku ya leo ya michezo, wewe kama mwanabiashara unaionaje?
Kwa hii siku ya leo mimi naweza sema namshukuru Mungu maana iko tofauti na zile siku zingine kwa sababu ya attendance ya wanafunzi naona mambo si mabaya vile, naona kuna pato zuri kwa ajili yetu.
Habari yako mwalimu?
Salama kaka. Yeye ni Yogo Roberto huko, mwalimu wa michezo shule ya upili ya Taru Girls katika kaunti ndogo ya Samburu.
Okay, wewe kama mwalimu wa michezo, pengine matayarisho yalikuwaje kwa shule yako?
Naweza nikasema matayarisho mwaka huu mmekuwa na changamoto mingi kwa sababu ya maandalizi, pia ratiba ya masomo, shughuli za hapa na pale, lakini twashukuru Mungu tumefika hapa. Licha ya changamoto hizo tuko tayari na watoto wako hapa, vile unawaona wamechangamka.
Na pengine ni matarajio gani yenye unatarajia sasa hivi?
Natarajia kwamba ifikapo mwisho wa michezo hii tuwe tumeibuka washindi na watoto wawe pia wamefurahia, wamejituliza. Najua pia kubreak ile boredom na monotony ya school and classwork, you also give opportunity for the girls maybe to kukuza talanta hivi, kwa sababu masomo tu bila co-curricular haipeleki mtu mahali. Ukiongeza hivyo you become an all round human being and that's what we expect.
Changamoto gani ambazo mmezipitia kama walimu?
Changamoto chungu nzima. Najua michezo kidogo gharama ni juu, na ukipata kwamba shule hizi katika hizi levels, pata kwamba ile ufadhili hatupati sana. Kwanza kama mwaka huu hatujui, in fact in the past tumekuwa na organizations like Airtel, also Coca-Cola have been financing the under 16 games. I don't know, this year we are not very sure. We are playing under 19 right now games. We are not having the under 16. We have not gotten the information about it. Come term 2 games, the ball games, we are hoping that the stakeholders will bring in more support from elsewhere so that we have not only under 19 as we are expecting, but also to have under 16 as it had been in the past.
Pengine umuhimu wa michezo kwa mwanafunzi ni upi mwalimu?
Mwanafunzi ambaye amesheheni katika mchezo, huyo mwanafunzi anapata nafasi nzuri sana ya uelewa, kwa sababu health wise wale wanabiolojia wanasema to increase the flow of blood And even aeration of the mind and cooling effect. Somebody cannot just be confined in a given area for the whole day. You also need to go relax yourself. And that's why sometimes you find people who are working in offices also take time to walk in the evening or even jog in the morning to keep the body fit. You know, at this age, if you are not fit, then you are reducing your lifespan. You need to be active. It also helps you avoid so many diseases, obesity, things like arthritis. Sportsmen and women never suffer those kind of small, small migraines. Huwezi pata.
Shukrani sana. Hii ilikuwa ni FIXTV ambapo leo tumeweza kufika katika shule ya upili ya Mazeras High na tunasema FIXTV, we can fix it.